Hii ni baada yake kuidhinishwa na Bunge la Kitaifa siku chache zilizopita. Agiki yuko na jukumu la kumshauri Rais William Ruto katika maswala mbalimbali yanayohusu sheria. Agiki amekula kiapo hii leo katika Ikulu jijini Nairobi. Viongozi mbalimbali wakuu akiwemo Rais William Ruto walihudhuria hafla hiyo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatuarifu.
I, Dorcas Agik Odhong Oduor, being appointed as the Attorney General of Kenya.
Dorcas Agiki ndiye mwanasheria mkuu kuchukua hatamu za uongozi kama mwanamke wa kwanza tangu taifa la Kenya kupata uhuru mwaka 1963. Alikula kiapo hii leo katika Ikulu jijini Nairobi. Kwenye kiapo chake ameahidi kutumikia katiba ya Kenya pamoja na kutekeleza wajibu wake ipasavyo.
That I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the Republic Affairs of the Republic of Kenya.
Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria ulaji wa kiapo cha mwanasheria huyo, ambapo alimpongeza kwa hatua yake ya kuidhinishwa na Bunge la Kitaifa. Rais anasema yuko na matumaini kwamba utendakazi wake utakuwa wenye manufaa kwa taifa.
Congratulations to you on your appointment, approval by Parliament, and subsequently on you assuming office today. I am very confident that this appointment is well deserved because of the experience that I know both of you have in public service.
Kiongozi wa taifa pia amemtaka mwanasheria huyo mkuu kushirikiana na asasi zingine za kiserikali ili kuhakikisha Wakenya wanapata huduma hitajika, ikizingatiwa kwamba ni wao walitaka mageuzi katika uongozi wake.
Very important, Madam Attorney General, that you work with all the other agencies to make sure that that responsibility and legal representation to both government and the people of Kenya is timely, is robust, and is appropriate.
Mwanasheria huyo mkuu ni wa tisa kushikilia wadhifa huu humu nchini, huku wa kwanza akiwa Charles Mugane aliyehudumu kuanzia mwaka 1963 hadi mwaka 1979. James B. Karugu alihudumu kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1981. Joseph Kamere alichukua usukani kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1983, huku Matthew Guy Muli akichukua usukani kuanzia mwaka huo hadi mwaka 1991. Amos Wako alichukua usukani kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 2011. Profesa Githu Muigai alichukua usukani mwaka 2011 hadi mwaka 2018. Kihara Kariuki alichukua hatamu za usukani mwaka 2018 hadi mwaka 2022, huku Justin Muturi akiongoza kuanzia mwaka 2022 hadi Julai mwaka huu.
The national anthem.
And the National Council on Administration of Justice. With Your Excellency's kind indulgence, permit me now, sir, to call upon Ms. Dorcas.
Maybe a woman can do better.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.